Najua timu lazima uiangalie kuanzia nje kwa maana ya profile yake, lakini uingie ndani kama ulivyosema. Unapozungumza klabu bingwa barani Afrika, unapotaja ili hali, kila mmoja mtu wa mpira anajua unazungumza nini. Kama tunasema Simba ni next level, basi wale ni next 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 level kwa maana ya uwezo wao na wana profile kubwa, lakini pia wameinvest sana kwa maana ya kutengeneza timu ya ushindani, na kama ulivyosema wametoka kwenye klabu bingwa ya dunia, ni kitu tofauti sana. Kwa hiyo kama watakuja na ile image na watakuja na feelings hizo za kucheza kwenye klabu bingwa ya dunia versus timu ngumu kama Bayern Munich na nyinginezo, maanake ni kwamba watakuja kucheza na Simba katika mazingira ambayo watakuwa na confidence sana. Sasa faida walionayo Simba ni kwamba endapo wale watawaunderrate Simba, basi inaweza kuwa ni faida kwa Simba, lakini endapo Simba watacheza competitively, kwa maana ya kwamba wanawaheshimu Al Ahly, tutaona mechi moja kubwa mno, kwa sababu National Al Ahly au Waarabu kwa ujumla wake wana mbinu sana wanapocheza ugenini, wanaelewa sana, na kwa sababu wenzetu wamekuwa wanakwenda mara kwa mara back to back, tofauti na timu zetu ambazo tukifika hatua ya makundi basi ndo vigelegele, ndo shangwe, ndo tunazungumza kutwa kucha, lakini wenzetu utamaduni wao ni ligi, ni hatua ya makundi, semi finali mpaka fainali. Kwa hiyo unaweza ukaona ni watu ambao wanahitaji Simba kucheza kwa maarifa mengi. Al Ahly watatamani kurudi walikozoea kwenda kwenye finals. Kwa hiyo kama ndio hivyo, maana yake ni kwamba utakuwa ni mpira wa ushindani, wakijua na faida ya kucheza kwanza nyumbani, ugenini, alafu anakwenda kumalizia ugenini. Kwa hiyo na wasiwasi nataka kucheza mpira wa kimbinu sana kuhakikisha kwamba na maintain draw hata ikibidi, kutokana na ukali wa Simba safari hii, ili waweze kwenda kutafuta matokeo watapokwenda Cairo huko nchini kwao Misri.
Shukrani mwalimu.
Kama hizi, na tumeshafanya hivyo mara kadhaa. Timu za Misri ambazo zishacheza hapa zimefungwa hapa. Tulianza na Mehala Al Kubra mwaka 74 kwenye mchezo wa semi final klabu bingwa Afrika, goli la Sada Ali marehemu. Tukawafunga Ali kama nilivyowatajia mwaka 85 hapa Kirumba, tukawafunga Heras Al Hudud, tukawafunga Nadi Zamalek, tukawafunga Arab Contractors, tumewafunga Ismailia, tumewafunga Ahli na tunarudiana na Ahli na tutakwenda kuwafunga Ahli tarehe 23. Hatuna compromise na ushindi unapokuja kwenye Champions League katika level kama hizi. Mentally tumejiandaa na tunakwenda kwenye mchezo huu, hakuna choice, hakuna hadithi nyingine isipokuwa ni kupata ushindi ambao utatuwezesha sasa kuikaribia target yetu. Target yetu wote mnajua ya chini ni semi finals za Champions League. Narudia, it's too hard, lakini no way, lazima tukashinde kwa nguvu kubwa ya jasho, kwa mapambano makubwa, lakini lazima tukashinde mchezo huu kwa maandalizi yetu na mipango yetu na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Last game tulisema war in Dar, tuliita war in Dar, vita ndani ya Dar es Salaam, vita ya dakika 90 ya jasho na damu ya ndani ya dakika 90, tukafanikiwa. This time around tunasema total war, vita kamili. Ile ilikuwa vita ndani ya Dar es Salaam, hii vita kamili, total war, point of no return, hakuna kurudi nyuma. Tushakutana naye, hakuna kugeuka. Ahli kubwa, lakini ni total war na point of no return. Lazima tuwakabili, lazima tushinde. Kwa hiyo tutakuwa na slogan ya total war, point of no return. Ni vita kamili ya dakika 90, vita completely war isiyokuwa na risasi wala mabomu, ndani na nje ya uwanja.
Lazima tupate points 3 Jumanne. Ndio maana tunasema point of no return, ili tufikie target yetu. Yaani hatuna kugeuka nyuma, lazima tushinde tu, lazima tushinde tu. Wao ni wakubwa, wao ni mabingwa wa Afrika, lakini sisi tuna target ya kufika walipo na kuwazidi, na tutafanya hivyo kwa sababu malengo yetu sisi ni makubwa. Malengo yetu ni makubwa, na nataka kusaidia sio mpira tu wa Tanzania, lakini na region nzima hii ya East Africa. Sasa tuanze kuheshimika club za East Africa, tukiwa kama mwakilishi pekee wa East Africa kwenye group stage ya Champions League. Hatuwakilishi tu nchi yetu, tunawakilisha hii zone nzima, region nzima hii. Kwa hiyo tunacheza kwa niaba ya zaidi ya watu milioni 200 au 150 kama namba zangu sizifahamu vizuri, population ya zone nzima ya East Africa. Hawa mwakilishi wao wa raia wote hawa ni mmoja tu kwenye Champions League, Simba Sports Club. Kwa wachezaji wanaenda kucheza kwa niaba ya klabu yao, kwa niaba ya nchi yao, kwa niaba ya region nzima ya East Africa. Tunaenda kutetea bendera ya Simba, bendera ya Tanzania na bendera ya Afrika Mashariki. Kwa wao wananchi wa Tanzania na watu wa hizo nchi nyingine na washabiki wa Simba ni dua na sala. Ni total war, point of no return. Ukikutana na Simba au chui porini ana kwa ana, ukigeuka kakuua. Ukigeuka kakuua. Pale lazima upambane tu, ndio hiyo point of no return. No, hakuna kugeuka. Unakaa namna hii. Mnapambana, unashinda. Nampige kwa mfano chui, ukimpiga ngumi ya kichwa sawa sawa anakwenda chini. Kichwa chake unasema kama yai, kigonga damu yule. Lakini je, unao ujasiri wa kupambana ana kwa ana? Sasa Simba tunao ujasiri, ndio maana tunasema point of no return. Kuna kugeuka nyuma. Total war. Sio war in da, hii ni total war kamili. Dada Deki, heshima tutawapa na tunajua ukubwa wao, lakini Simba tuna malengo yetu. Wao walifika hapa, wao ndio mabingwa mara nyingi zaidi kama wanavyosema Afrika. Lazima tupambane tu. Na katika kuifanya mchezo huu upate support ya Watanzania walio wengi, kama si wote. Najua kuna wachache wengine wao hawezi kutunga mkono na hatuhitaji sasa. Tumeweka viingilio very friendly. Tukitaka ile target au yale malengo au makusudio au sijui ni Kiswahili gani ambao CAF wametuambia kiwango cha juu ni watu 30,000, si ndio? Nusu ya watazamaji 60,000.